Kiasi cha shilingi 707 milioni zimetumika kuchapisha vitabu vya Braille kwa wanafunzi wasioona vyenye maandishi yaliyokuzwa, kununua vifaa zaidi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na bajaji kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha tano, sita na vyuo vikuu hapa nchini. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya elimu hapa nchini ambapo nakala 9100 ya vitabu vya Braille vyenye jumla ya juzu 32,140 na vitabu vya mchoro mguso vyenye juzu 20,400 vimechapishwa. Sambamba na vitabu hivyo, vitabu vya kihada vya maandishi vilivyokuzwa nakala 60,283 kwa ajili ya wanafunzi wenye uoni hafifu ambavyo vimechapwa kwa uwiano wa vitabu vitatu kwa mwanafunzi mmoja. Akizindua usambazaji wa vitabu, vifaa zaidi na bajaji 35 Aprili 5, 2022, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa amesema fedha hizo ni sehemu ya shilingi bilioni 64 zilizopokelewa wizara kwa ajili ya mradi wa maendeleo kwa ustawi wa mapambano dhidi ya Uviko 19 kati ya zaidi ya shilingi trilioni 3 ambazo serikali imepokea na kuelekeza kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo elimu. Waziri Mkenda amesema vitabu hivyo vitawezesha wanafunzi wenye mahitaji maalum ya uoni kujifunza kama ilivyo kwa wanafunzi wengine na kupata stadi na mahiri zitakazowezesha kumudu changamoto wakati wa kujifunza. Amesema namshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza kwa vitendo ya sekta ya elimu hajapata kutokea na wanahakikisha vyuo vyote 11 vyenye wanafunzi wenye mahitaji maalum watapata vifaa hivyo. Kuna tablets vinavyotambulika kama vishikambwi 175 kwa ajili ya kupakia kamusi ya lugha ya alama ya Tanzania kwa wanafunzi viziwi na audiometa 39 za kupimia kiwango cha usikivu kwa wanafunzi viziwi, kwa kuwa kila baada ya miezi 3 lazima mwanafunzi apimwe uwezo wake wa kusikia. Amesema vitabu hivyo vinavyokusudiwa kusambazwa kwa wanafunzi 3677 katika shule 764 za wanafunzi wasioona na wenye uoni hafifu Tanzania bara na Zanzibar, wakati vifaa maalum na saidizi vitagawiwa kwa wanafunzi 364 wenye ulemavu na viungo wasioona na viziwi wanaosoma katika vyuo vikuu 11, amesisitiza Profesa Mkenda. Awali waziri huyo alisema serikali ina uhusiano mzuri na wadau mbalimbali wa maendeleo na kupitia hayo imepata msaada wa kuandaa na kuchapa vitabu kutoka katika shirika la Siloam Center for the Blind lenye maskani yake Korea Kusini na ofisi ndogo mkoani Kilimanjaro. Amesema shirika hilo limesaidia kuchapa vitabu vya kiada na Braille kwa sekondari kidato cha kwanza hadi cha sita na nakala 4,000 za masomo ya English, History, Geography, fasihi, lugha na sarufi kwa uwiano wa vitabu vitatu kwa mwanafunzi mmoja, amesema Profesa Mkenda. Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania TET Dr. Aneth Komba amesema vitabu hivyo vitasambazwa katika halmashauri zote Tanzania bara na visiwani kwenye shule zote zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa uwiano uliopangwa. Kwa mujibu wa Dr. Komba, kazi ya uandaji wa vitabu hivyo ilianza Oktoba 2021 na vyote vimechapwa hapa nchini kwenye kiwanda cha serikali kiitwacho Press B ambacho ni pekee hapa nchini kinachochapa vitabu vya Braille. Amesema vitabu alivyopokea kutoka shirika la Siloam ni vitabu vya kiada ambavyo viliandikwa na TNT na ubadilishwaji wa vitabu hivyo umefanywa na wataalamu wa taasisi na wengine kutoka Korea Kusini na uchapishwaji umefanyika nchini Korea. Mbunge wa viti maalum na mjumbe wa kamati wa bunge kudumu huduma za jamii Rose Tweve amesema serikali inahakikisha watoto wote wanapata elimu bila kujali hali zao, hivyo ni wajibu wa wanafunzi kufanya bidii ili kupata wabunge, mawaziri na rais ajaye.